Shalulile, na hii kodi kaifungua sana Ali Shabani Kamwe, kaifungua sana.
Kila mmoja ana mipango yake. Sisi tuna mipango yetu na wao wana mipango yao. Sisi tuna mikakati yetu na wao wana mikakati yao.
Yao.
Sisi ni klabu ya 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Usilinganishe na mazwazwa hawa. Kuna watu wanasajili wanapambana kuingia kwenye 10 bora, kuna watu wanasajili wanapambana kuingia kwenye 5 bora.
Bora.
Usilinganishe.
Lakini lazima ulinganishe Mikoi.
Unamlinganisha na nani?
Na kauli ya Ali Kamwe amesema kwamba Simba wanasikilizia Young Africans wanaweza kushusha mshambuliaji gani zaidi, na ili waangalie kama wanaweza kumbakisha Jibri Kasali ama wampoteze kabisa.
Unajua kuna klabu moja inakwenda kufanya uchaguzi mwezi wa 8.
So mbali, kesho kutwa tu.
Hakuna uchaguzi unakosa kuingia siasa ndani yake. Hakuna uchaguzi unakosa kuingia propaganda ndani
yake.
Al Ahli Tripoli. Jana nilikuwa nazungumza na wakala wa huyo mchezaji ambaye ulomtaja. Mpaka sasa hivi bado anarumbana. Al Ahli Tripoli wameweka dola milioni 5.5. Milioni 5.5.
Na wao wana GSM.
Unazungumzia zaidi ya bilioni 14 na something. No, bilioni karibu ni 17 na something. Sijawahi kuona vita ya tajiri wa mafuta alafu akashindwa. Nishukuru sana waandishi wa habari.
La kumalizia hili hapa, tumeona analyst wa klabu ya Simba amewaaga viongozi wa Simba na hatakuwa moja ya kwenye benchi la ufundi la Steve Barker kuelekea msimu mpya 2026 2027.
Kwanza tumshukuru kwa uungwana wake. Kutuaga ni jambo zuri kwa sababu kwamba tumeishi naye vizuri. Lakini katika jambo la technical bench niwaambie wana Simba. Simba wanakwenda tu kuajiri na kulipa mishahara. Lakini mapendekezo ya hichi kitengo kinapendekezwa na kocha mkuu.
Wa Simba.
Kwa hiyo kocha mkuu ndiye aliyekuwa na mawasiliano na technical bench lake aliyekuja nalo. Na huko msemo mmoja wa ndugu yangu Katenga kutoka Dodoma ananambia mwisho leo asubuhi aliniambia, ukiona mlango wa barazani umefungwa basi jua mlango wa uani uko Kushukuru sana mwandishi.
wazi. Shukrani.
Ngunjulwe Nchwale, unatoka kwenu Shungubweni huko, umeshakula dagaa wako, unasema Selemani Mwalimu wa kawaida. Why?
Si wa kawaida.
Leo kama mchezaji wa kawaida Wydad walitoaje pesa? Tena sidhani na sina uhakika wa 100%, lakini naamini wameingia naye mkataba wa muda
mrefu.
Unapokwenda kuzungumzia Wydad linakuwa na jopo la ufundi, jopo la ufundi linapokwenda kufanya maamuzi ya kwenda kumchukua mchezaji, maana yake kuna vitu vingi wamejiridhisha juu ya huyo nini mchezaji. Ni watoe hofu wana Simba. Taarifa zangu hazijawahi kuyumba. Jumanne ya wiki ijayo au kuamkia Jumatano ya wiki ijayo, Wydad
watatangaza kuwa
Selemani Mwalimu ni Simba na Simba ni Selemani.
Haya, hapo baada ya kutambulisha wachezaji wazao kwa maana wa ndani, tayari sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona kwenye ukurasa wa Simba wameweka taarifa kwamba wa kwanza wa kigeni saa 7 pale. Unafikiri ni nani pengine kwa tetesi ambazo ulizisikia na pengine unazo za ndani, Mikoi Kisugu?
Hapa nisifikiri bali niseme ni uasilia. Tumebakiwa na masaa machache sana kuelekea kwenye saa 7. Ni wasi wana Simba, kila mmoja mwana Simba hakikisha kwamba anachukua 1000 yake, anaweka bando kwenye simu yake ili kusubiri namna ambavyo vyuma vinafanyaje vinashuka. Leo Simba wamesema wa kwanza wa kimataifa.
Ndio.
Anayeshikilia muda, anayepanga masaa. Laiti ningekuwa namuona basi leo ningemlazimisha masaa ende haraka ili mradi saa 7 iweze kutimia, wana Simba waone mashine gani na kuja kushuka.
Na kauli ya Ahmed Ally alisema mshambuliaji huyo atakayetambulishwa basi binadamu wote tutaanza kutembea kinyume nyume.
Yes.
Unafikiri ni nani?
Wacha niheshimu maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Wacha niheshimu taratibu za klabu yangu ya Simba. Yawezekana namjua lakini sipaswi kuzungumza ni nani. Unajua, ngoja niwaambie. Napigiwa simu nyingi sana za wana Simba. Leo hii nimepokea simu 7. Lakini nawaambia wana Simba wasikasirike majibu ninayowapa, kwa sababu kuna majibu mengine najibu kwa sababu ya maslahi mapana ya Simba. Leo nikitamka kwa waandishi wa habari fulani anakwenda kutambulishwa, maana yake nakwenda kuinyima haki ya msingi Simba Sports. Na kwenda kuinyima haki idara ya habari ya klabu ya Simba. Lengo na nia kuwatangaza wachezaji hawa, moja kuona wachezaji wapya wa Simba, lakini cha pili kuna namna ambavyo Simba inaingiza kipato kupitia nini? Kitengo cha habari.
Sahihi.
Yawezekana namjua, lakini nazungumza maneno machache. Waweke simu zao, waweke hela zao bando,
Walipie Simba hapo.
Walipie Simba hapo saa 7 waangalie mashine.
Bwana,
Mwamba aliyekwenda kutoa. Ni waibie siri.
Tuibie mikoe. Wamba wanataka kupita na Giri Mgisha pamoja na Peter Shalulile. Na hii
Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Nipo ndugu yako, nipo. Japo jana kidogo tulikuwa tuna msiba mzito, tumeondokewa na aliyekuwa makamu ya kamati ya mashindano Idi Kajuna, kiongozi jasiri, mpambanaji. Tumemweka kwenye nyumba yake ya umilele jana maeneo ya Kisutu. Nawapongeza sana mashabiki na wanachama wenzangu wa Simba Sports jana tuliojitokeza kwa wingi kwenda kustiri mwili wa ndugu yetu. Kwa hiyo tulikuwa kwenye majonzi, majonzi makubwa, majonzi kwa kweli. Yupo ndugu yetu wa Kagera ambaye naye ana ndugu naye Amini Kilahama, aliwahi kuzika kutoka Kagera jana, aliwahi kuzika. Wadau mbalimbali walijitahidi kuwahi, waliwahi kuzika. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tulimaliza kuzika salama. Tumeumia wana Simba, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Poleni sana.
Tumepoa msiba mzito, msiba mkubwa, nachoambia wana Simba. Tumepoteza mpambanaji, mpambanaji kwa kweli, mpambanaji jasiri, tumepoteza. Na tukifikiria kwa sababu kipindi ile tunachukua kombe la CRDB, kipindi kile ilikuwa sio CRDB nafikiri, ile tunawafunga watani Kigoma, kisio ilikuwa inaitwaje ile kipindi kile kidogo mtoe.
CRDB. FA.
Hii FA sasa kipindi kile bado ilikuwa hajapata wale wadhamini, tumewafunga watani Tuliwafunga Yanga Kigoma.
Azam. Kwa maana ya kombe la Azam Federation kipindi kile likiitwa hivyo.
FA kipindi kile tumechukua kombe tu tukampoteza Zakaria Pop. Hii tena juzi tumechukua hilo hilo tukampoteza ndugu yetu Idi Kajuna. Yaani misiba imefatana, tuna kwenye starehe, lakini ndio mipango ya Mungu. Nachoambia wana Simba tuendelee kushikamana, tuendeleze slogan waliotuachia wazee wetu, japo wana Simba wengi pata simu nyingi sana kutoka mikoani. Juma Katenga leo asubuhi na mapema naona simu, vipi bwana, pole sana pasi milioni. Nikamwambia pole yetu sote, kwa sababu wana Simba tumepoteza mtu. Ndugu yangu Alembe Songolo, wao kwao saizi ndo mchana ndio usiku. Kwa usiku saizi sisi ndo kumekuchwa saizi. Alembe Songolo Injili kutoka Atlanta Georgia, na hivi hivi na alimpigia simu, bwana pole bwana pasi milioni. Mohamed Salim Muhana naye huyo Dari wa Abu Dhabi naye piga simu. Basi da, wana Simba kwa kweli tumeondokewa na mtu jasiri mpaka Abu Dhabi, Atlanta Georgia, watu wakuwa na raha. Kwa hiyo ndio hivyo, Fred Makundi ambaye alikuwa kwa pamoja na Idi Kajuna naye ndio huyu kavurugikwa kwa kweli, yani Fred Makundi, yani msiba wana Simba wengine.
Tuko kwenye majonzi makubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo, kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu, kazi ya Mungu ndio kama hivyo, haina makosa, na tunasema haina makosa kwa imani zetu, lakini bwana, msiba ukishakukuta ndio utajua kama kazi ya Mungu vipi. Mtu akija kirahisi rahisi, kazi ya Mungu haina makosa, lakini ndio hivyo, msiba mzito.
Na Mungu awatie nguvu sana mashabiki wa Simba pamoja na viongozi. Na hapo juzi kumeibuka sintofahamu kati ya Jonathan Sowah, kati ya Selemani Mwalimu dhidi ya klabu ya Simba pamoja na Wydad Casablanca. Wydad wakidai kwamba hawajatoa option ya Selemani Mwalimu kuendelea kusalia ndani ya viunga wekundu wa Msimbazi, lakini kauli hiyo ilikuja baada ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuzungumza kwamba Selemani Mwalimu ataendelea kusalia ndani ya viunga vya Simba Sports.
Kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na kingine nachotaka niwaambie wana Simba wenzangu, wana Simba, katika miaka ambayo Simba tuko very serious, tuko makini kwa kweli kwa kila jambo. Miaka ya karibuni tuko makini sana, ndio maana utukuti sisi kesi zetu zinapelekwa FIFA, labda tunadaiwa, tumezuiwa kusajili, sio na nini. Hapana, tuko very clear, tuko very good. Yani uongozi tulikuwa nao, sio Madam Zubeda Zubi na jopo lake kwa ujumla, wanatutendea haki wana Simba sana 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 sana, na kadri siku zinavyokwenda unaona maboresho yanavyokuwa yako clear good. Wametuongezea nani wa wanachama, huyo mkurugenzi wa wanachama Noeli Emmanuel Nori, Emmanuel Nori.
Mkurugenzi mpya wa wanachama
Ukiangalia hii sakata la Selemani Mwalimu, nachotaka niwaambie wana Simba, japo sio msemaji wa kuliongelea hili, lakini nitaongelea kwa jinsi ninavyojua mimi binafsi. Selemani Mwalimu, makubaliano yetu sisi na wale wa idadi yalikuwa yako vizuri mno, isipokuwa wenzetu juzi kati hapa walifanya chaguzi ya kumchagua mwenyekiti wao mpya kama sisi ambavyo tunataka tufanye mwakani. Kwa hiyo makablasha aliyoyakuta hakuyapitia yeye na wala hakujua kwamba Simba tunaendana naye vipi tena Selemani Mwalimu. Yeye akawa anajua bado Selemani Mwalimu wao kweli ni wao, hatukatai, isipokuwa sisi tuna makubaliano nao ya kimkopo zaidi ya kuendelea kubaki naye Selemani Mwalimu. Na hata ukimwangalia mwenyewe Selemani Mwalimu sasa hivi pale alipo, ukimwambia bwana rudi kule, anakuambia bwana mimi naomba nibaki au at least nivunje hata mkataba. Kwa nini imekuwa hivi? Simba jinsi tunavyowaendo wachezaji wetu, tunawaendo vizuri mno sana sana, na hasa ukizingatia zile taratibu zetu. Simba tuna nidhamu zetu. Ukiwa na nidhamu Simba unakuwa unaishi maisha mazuri tu. Basi na cha nachotaka niwaambie wana Simba, Selemani Mwalimu ataendelea kubaki katika viunga vyetu vya Msimbazi pasi na shaka aina yote, wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Mambo mazuri yataki haraka, wasubirie, dirisha linaendelea mpaka tarehe 15 watapata majibu. Na leo hii ikishafika saa 7 waweke bando, hata wakiingia wailipie Simba hapo, kama wengine wakishalipia Simba hapo, kama wengine wataona labda amechelewa hiyo saa 7 kama vipi, hata waingie Instagram kwangu wakiandika tu pasi milioni za herufi ndogo, pasi milioni za herufi ndogo zishikamane, watanikuta niko nyuma yangu kuna mlima Meru, nimetulia nimetaraddadi na kofia yangu ya ubaya ubwela, wataona pale nimewaandikia kilichopatikana kule Simba hapo ndani ya Simba watakikuta.
Walipie Simba hapo, waingie milioni.
Na wanifollow sana, waendelee sana kunifollow pasi milioni Instagram, follow tu pale damu yangu, follow sana, na wakubali sana na wapenda sana. Kwa hiyo shaka waondoe, shaka waondoe. Simba tuko very good, tuko very clear, na kama unavyoona tuko tayari Kigali.
Na jezi za pre-season umeziona pasi?
Yule Jeruti yule. Yule Jeruti bwana ana balaa.
Acheza kama Pele.
Yule ana balaa. Yani sasa hivi unaweza kusema kipindi kama hichi unaweza ukasema kama kufuru, lakini da tuache. Unaweza kusema mambo tofauti watu wakawa hawakuelewi bwana, lakini ingekuwa miaka ile ya zamani unaweza kujikuta yule Jeruti yule unasema labda awe kama miaka zamani ungekuta watu washampata unabii.
Kuna baadhi ya sehemu bwana huyu awe nabii yetu kwa yale anayoyafanya. Nabii ni ule mtu ambaye anafanya kitu ambacho kinaendana na furaha ya watu. Anachokifanya kinatupendeza sisi binadamu na kinapendeza Mungu. Unajua Mungu anapenda mtu ambaye anawapa binadamu kile kitu ambacho akiwazuru. Kitu ambacho kiwe clear, watu wanapendeza, ndio maisha ya binadamu, upendo, furaha na amani. Mungu anapenda upendo, furaha na amani. Ukivaa jezi ya Jeruti